Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona majibu ya wale watu ambao wanamkubali Hamisa Mobetto yamekuwa ni mazito, yamekuwa ni mazito fulani hivi ambayo tunaita kwa Kiingereza heavy. Mazito fulani yenye kilogramu nyingi za kutosha, matani ya kuzidi.
Hayabebeki za kutosha.
Na kisa na mkasa ni baada ya huyu shabiki, anaonekana yeye ni shabiki wa timu ZARI, ambako yeye amekuja na kusema kwamba eti Diamond kumuita ZARI the Boss Lady pamoja na Tifa, hao ndo roho zake.
Team ya Tifa.
Caption hii watu wengine wanasema ndo caption ya mwaka.
Ya kufungia mwaka
Diamond kathibitisha kwamba ZARI ndo roho
ya kwake.
yake. Sasa kuna huyu shabiki ambaye anaitwa Bongo Trending anakuja na kusema kwamba yeye kama Pugi, yani amejivalisha upugi, amejivalisha uhamisa.
Uhamisa
Kwamba anakusema kwamba mimi kama Pugi sijapenda caption. Kwamba yeye bwana kama Hamisa Mobetto hajapenda caption, kwamba akiwa na maana kwamba kula ambako Hamisa yupo ameiona hii caption na hajaipenda.
hajapenda caption. Hajaipenda.
Sasa baada ya kusema hivyo, kwa kweli majibu ya watu timu Hamisa hapa yamekuwa ni mengi sana. Huyu hapa anasema kwamba huyu akionaga Hamisa, yani Diamond sasa.
Yeah.
Kwamba Diamond akionaga Hamisa amefanya kitu cha maana ndio anaanza kumposti nyanya chungu wake. Alikuwa wapi siku zote? Tuko busy na Mobetto Kids Corner. Tushamzoea huyo. Hamisa Mobetto, fungua na duka la wanaume kabisa na wazee, wakomeshe roho za kichawi.
Kwa kina Mondi kwamba huwa ana target na yeye kwamba akiona Hamisa akafanya kitu fulani ni kulingana na mawazo huyo jamaa, huyo si ni mdada si ni mkaka,
By the way, huyo jamaa anaitwa Nyanya Rukia.
atakuwa ni mdada kwamba yeah.
Atakuwa ni mdada huyo. Nyanya Rukia siaga ni ZARI the Boss Lady.
Kwa maana huwa akiona akifanya kitu fulani na yeye anataka afanye kama vile kuizima. Lakini Hamisa nakumbuka kipindi cha nyuma aliwahi kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye anamsupport kwa 100% kwenye mchongo yake.
Ndio.
Kwa maana yake kwamba hata kwenye, kwa sababu alisema kwamba hivi hata nikiwa na wazo fulani namshirikisha Diamond kwamba sasa nataka nifungue kitu fulani, unasemaje?
Labda sivyo amsupport tena.
Unaona, ananiambia basi poa nini, anipa wazo nini, wewe na hela na top up. Lakini watu mashabiki huku wanachukulia wenda kwamba Diamond kufanya vile anataka kuzima
Kupost leo na wakati leo Hamisa anafungua duka la nguo za watoto.
nguo za watoto.
Ameona huyu
Anataka kuzima kikia,
anataka kuzima nanili, anataka kumzima Hamisa kwa kiki ya ZARI.
Anataka kwa wanafikiria vile, lakini duka liweze likazima kwa kikia siku moja.
Wanafikiria yeah.
Duka mtu akafungua duka litaishi siku zote. Labda kama ningekuwa labda kama tuseme kama labda ni wimbo na wimbo wenyewe utaishi ile kiki kwa wakati ule kiki inaweza ka trend sana, wimbo kaacha kutrend, lakini mwisho wa siku unakuja unaanza kuendelea, wimbo unabaki pale pale, kiki inazima. Umeona?
Umeingia anasema kwamba Diamond anataka maex wake especially wa kibongo wawe kama Wema. Tumeshamshtukia. Aenda akamsaidia babake huko, anateseka. Nendeni kwa mfungwa kodi mkaone babake Diamond anagombania daladala na gunia lake la viatu vya mtumba. Huyo ni watu bwana.
Watu hao mashabiki.
Wanasema kwamba kule kuna video ambapo ni picha ambapo inamuonesha
Ni picha kabeba kifurushi cha nanili cha viatu, anaingia kwenye daladala ya ikawa ni kosa kwa Watanzania.
cha viatu anapanda daladala, ikawa ni kosa kwa Watanzania. Asa ulifuata nini pale kwenye darasa? Wewe ulikuwa unaingia pia.
Yaani maanake yule aliyechukua kwanza video hiyo picha hiyo kwanza ni mbea mbea, nataka ajue kinacho huyu si babake Diamond.
Ya.
Hebu naomba simu, hata kuna alikuwa na kisimu kidogo, alipomwambia tu nipe simu, nipe simu, nipe simu ili aje aposti.
Yasa kwamba jamani, huo ni wivu tu. Hamisa amefungua duka la watoto Mobetto Kids Corner. Wamedata. Wanataka wote waishie kama Wema. Diamond angekuwa na roho nzuri asingemwacha Wema ahangaike. Angalia leo alivyomsahau. I say so sad.
Mbona hapo pa moto sasa? Kwa maana yake ndugu yangu wewe max wako ambao kwa channel itabidi wasaidie ukishafanikiwa.
Wote. Wote. Wote.
Inawezekana ni vizuri au ni yani wasaidie kiaje?
Mimi nitasaidiaje sasa? Je, kama na mwanamke tena ndani?
Au una mwanamke au yeye ana mshikaji wake afu ana maisha yake pia ambayo anaendelea nayo.
Alafu aone
Yani hata je, unajua kumsaidia mtu ambaye hajakuomba msaada ni sawa anajipendekeza, anataka kutukana bure.
Yeah.
Kwa hiyo kama akihitaji kwamba sehemu nataka unisaidie kitu fulani, 1 2 3 nimekwama sehemu, alafu unajua mambo ya pesha kwa nayo mahusiano, unamsaidia.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ukisema kwamba wewe umpelekee pesa, yaani mtoto hajakuomba, hajakupigia simu, hata hela ya vocha hajakuomba, alafu unabeba hela unatoa mfukoni, unamwambia hizi hapa nimekupa milioni 10 hizi hapa, fanyia issue yako.
Hajakuomba.
Sasa anaweza akaipokea, lakini atakuwa anajiuliza kwa nini kaniletea hela? Ana lengo gani huyu? Kukanionaje kwanza mimi? Unajua bora mtu akuombe ndo utoe kitu.
Nakubali. Nakubali. Au hapa mwingine anasema kwamba hiyo nyota ya kutumiwa kwa kiki nani anaitaka? Kama ana ubavu amuoe. Wema yule pale katumiwa kabwaga na suni anapotea ulimwengu kwenye ulimwengu wa Insta. Ops, by the way, tuko busy na Mobeto Kids Corner. Huyu hapa anasema kwamba ZARI ana nyota kutumiwa kama kiki.
Wako busy.
Nani anaitaka?
Nani anataka nyota hivyo?
Unajua hata kipindi amekuja eti hapa Kibongobongo alisema kwamba eti sijui amekuja kutumiwa, sijui Diamond sijui afanye fanyeje.
Ngoja afu mwisho Diamond atarudisha mambo kiki yake, mambo yalikuwa mizima, si kiki yake.
Mambo alikuwa amezima.
Kwa hiyo anamchukulia kama ZARI kama vile ni mganga wake, kwamba akija mambo yake yanawaka tena, anakuja kumwashia nyota, kwamba anajua Diamond sasa hivi nyota yake imezima, imebidi afanye amlete ZARI ili aweze mambo yake tena yarudi kama ilivyokuwa zamani, asiwe kwa ongelewi.
Zamani.
Jamani, mambo ni mazito mjini hapa ndugu yangu.
Jamani. Mnatoa wapi watu nyie?
Watu wanaamua kuleta story tu yani.
Mnatoa wapi jamani?
Hatari sana ndugu yangu. Sisi tunabidi tuishi nao hivyo hivyo yani.
Yeah. Huyu mwingine anasema kwamba wewe Pugi una nini lakini? Watu wanamlaumu hapa aliyekuja kusema kwamba mimi kama Pugi sijapenda caption.
Mimi kama Mpugi sijapenda caption.
So anasema kwamba wewe kama Pugi, wewe Pugi una nini lakini? Kwa sababu kwamba wakati walivyoachana wao, kwamba wakati walivyoacha na wao wanateseka, aliambiwa na nani? Aliambiwa na nani? Na akawasaidia nini? Kutesa kwa zamu ise. Huyu ana maana gani sasa huyo?
Sijaelewa kama wakati
Wakati walivyoacha na wao wanateseka, aliambiwa na nani na akawasaidia nini? Kutesa kwa zamu ise.
sijaelewa hapo, labda anainga kina Wema ulipomwacha alivyo, au sijaelewa kabisa
Kwa sasa kwamba mmeshtuka, nimeangalia mara mbili mbili, ni dai au ni fan?
kwamba hiyo caption aliandika Diamond ikabidi arudie mara mbili mbili kweli au ni shabiki tu.
Kwamba huyu ni Diamond au ni shabiki? Kwa sasa kwamba mheshimiwa utapotea wewe, sio Wema. Alafu Diamond kumsapoti Wema sio lazima aje kwa peji yako akupe taarifa. Mengine ukute ni siri yao. Wema kapotea IG, labda agano la Mungu litimie. Wema kupotea IG, kupotea kwenye Instagram, labda agano la Mungu litimie.
Kupotea. Instagram ya nitimie. Sio leo.
Huyu hapa amekuja kumjibu yule ambaye alisema kwamba mbona umsaidie Wema, na Wema soon anaenda kupotea kwenye ulimwengu wa Insta.
Na kwamba mbona umsaidii Wema? Anaenda kupotea Instagram. Kwa maana yake anasema kwamba sio kile anachomsaidia lazima aje akwambie apost kwamba nimemsaidia Wema Sepetu. Of course anaweza kuwa anamsaidia pia alafu asiwe anatangaza. Kusaidia alafu star kama yule alafu uje umtangaze kwamba nimemsaidia, inakuwa sio ushikaji kabisa, unamwaibisha.
Unamwaibisha sasa. Unamwaibisha hapo, kitu ambacho kinakuwa sio poa.
Kweli. Sio poa.
Ukiangalia hapa watu ni wengi ambao wamekuja ku comment hapa wanamtetea Hamisa na nini, lakini Hamisa watu yuko busy kweli.
Yeah, kabisa. Ni watu, ni mashabiki.
Hivi Hamisa kasharudi.
Namna nimeona posti akiwa Lagos. Nimeona pia, nimeona leo asubuhi ameposti akiwa bado kama vile Lagos, bado yuko Nigeria.
Aliachwa na ndege bwana.
Kwa maana yake aliachwa, kwa maana yake bado yupo. Bado yuko kule, labda tena hadi
Nahisi sasa hapo hadi tena ndege tena hadi akate tiketi na nini, wampe nani nyingine au wamweke kwenye ndege nyingine nini, alafu ndo aje, au sio?
nahisi hivyo. Nahisi ila naamini kwenye Christmas atakuwa huko. Sababu Christmas wiki ijayo.
Kubali. Yeah.
Hivi wiki ijayo tu?
Christmas ndio kijayo.
Wiki ijayo ndugu yangu, mambo mazito sana.
Juma ngapi?
Itakuwa si kama sio Ijumaa hivi.
Itakuwa Ijumaa ya wiki inayokuja.
Ijumaa. Kwa hiyo ni wiki ijayo next week yani. Ni hatari.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.